Yes, mtazamaji wa Mwanga TV, najua ukisikia hizo vitu hizo za hu ha hu ha. Yes, ni mashindano ya judo. Kama tunavyofahamu kuna mashindano makubwa ya judo ambayo yanaenda kufanyika nchini Marekani, lakini kwa hapa jijini Arusha kuna kikosi ambacho kiko tayari kwa ajili ya kushindana katika mashindano hayo ya judo na kilitumiwa barua. Na kama ulikuwa ufahamu juu ya mashindano hayo ya judo, yanajumuisha nchi kama sikosei ni 6 juu ya mashindano haya, lakini kwa hapa Arusha ni kikosi kimoja tu ambacho kimechaguliwa kwenda kushiriki katika mashindano haya ambayo yanafanyika Marekani. Lakini kwa jiji la Dar es Salaam kuna vikosi viwili ambavyo vitaenda kuungana na kikosi hiki. So nchi ya Tanzania tutakuwa tumetoa vikosi vitatu kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mashindano haya ya judo. Kuna mengi ambayo huyafahamu juu ya mashindano hayo ya judo, na kama ulikuwa ufahamu basi mgeni rasmi katika mashindano hayo ya judo ambaye yanafanyika hapa kwa ajili ya mafunzo mafupi ni mtu ambaye ni mlemavu, na yeye pia anafanya masuala ya hu ha. Mimi Zakwisha de la Cruz siwezi, lakini mtu ambaye hana miguu yake miwili anaweza kuifanya. Karibu. Nimepata kukutana na Bwana Hassan ambaye ni mgeni rasmi katika mazoezi haya. Lakini cha kushangaza zaidi, Bwana Hassan ni mlemavu wa miguu yote miwili, lakini anaweza pia kushiriki katika mashindano haya. Naam, Bwana Hassan, karibu.
Asante sana, shukuru.
Unajisikiaje kuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo na kwa kuwa wewe pia ni mlemavu?
Ni vizuri sana kwa sababu sisi watu walemavu ni we are rejected by society. Na yani kwenye nafasi zote za maisha. Kama mimi nimesoma chuo na utafutaji wangu wa kazi ni unakuwa hauko vizuri kwa sababu pale unapoenda kuomba kazi mtu hakuoni kwamba unaweza. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kwa sababu napokutana na kochi hapa na nikubali kwamba na nguvu zangu chache naweza nikafanya naye mazoezi, najisikia vizuri.
Tunaomba utupatie historia yako kidogo tu japo kwa ufupi, ulivyoanza kuhusiana na mashindano haya. Yaani jinsi ulivyoanza kabisa kucheza mchezo hao mwanzo kabisa.
So, mimi kabisa kama unavyojua watoto wote wanahitaji vitu vya kuwaburudisha, kuwa busy. Na nilivyoenda shule mimi nilikuwa napewa zile free marks wakati wa sport. Mwalimu kuniambia kwamba hivi huwezi kufanya lakini nitakupa free sport, free marks. Na nimekuja kuona kwamba zile points za bure hazinisaidie. Nikaanza mchezo wa karate, lakini baadaye nimejikuta kwamba sio sehemu ya kujiburudisha tu, bali inanisaidia pia kuendesha kazi yangu kwa nguvu na confidence.
Ni changamoto zipi ambazo umeshawahi kukutana nazo hususan kwamba wewe ni mlemavu?
Changamoto nilizowahi kukutana nazo, sijui nizungumzie upande wa kazi au upande wa karate. Ngoja nizungumzie labda upande wa kimaisha ili nieleze vizuri kuhusu karate. Changamoto kimaisha ni kuamini kwamba naweza. Kwa mfano sisi watu walemavu, nikimwambia mtu naweza nikaruka pale, hawezi kuamini kwamba naweza nikaruka mpaka yeye aone. So changamoto ni zile kutopewa nafasi ya kusubutu kwamba fanya hiki, fanya kile. Changamoto niliyokutana nayo ni kukutana na walimu wakani reject kwamba siwezi kufanya mazoezi nao. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Na umeshawahi kushiriki mashindano mangapi tangia umeanza katika mazoezi haya?
Mashindano matatu makubwa ndo niliyowahi kushindana. Shindano langu la mwisho lilikuwa ni la kupigania mkanda wangu wa blue. Na pia nilishiriki mwaka 2014, nilikuwa nipo South Africa kwa ajili ya mkanda wa njano. Na pia nilishiriki nchini Rwanda. Hapo ndo nilikuwa napigania mkanda wangu wa kwanza, nilikuwa na miaka 15.
Na katika mashindano hayo yote ambayo ulikuwa umeshawahi kushiriki, kuna shindano lolote ambalo umeshawahi kutoka na ubingwa?
Ndio, nishawahi mkanda wa blue ndo ilikuwa ubingwa wangu, kwa sababu mkanda wa blue ni unatufundisha zaidi ya kuwa na nguvu, na unatufundisha pia to remain with the confidence. Kwa hiyo my biggest victory ni mkanda wangu wa blue, ndo victory yangu kubwa. Yeah.
Sawa, asante sana. Sawa, asante sana. Naam, katika kitu ambacho kimenishangaza mimi Kuhusiana na mchezo huu wa karate ni kumuona mtoto wa kike akicheza mchezo huu wa karate. Kama tunavyofahamu mabinti tunachukuliwa kama vile legelege, hatuwezi kucheza. Lakini hapa nimekutana na mwanadada ambaye anacheza mchezo huu wa karate. Na kama unakumbuka mkanda wake wewe ni mweusi na nyekundu. Kwa kuna baadhi ya stage ambazo amevuka mpaka kufikia hapo. Mambo?
Poa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Zamaradi Ramadhani.
Na umeanza kucheza mchezo huu una muda gani?
Almost miaka 2.
Miaka 2. Changamoto gani unazozipata wewe kama mtoto wa kike kucheza mchezo huu? Kwa labda wazazi kutokukuamini na vitu vingine.
Changamoto mara nyingi zinakuwa mtaani, kwamba watu kukuona unacheza mchezo afu ni mtoto wa kike unaonekana kama vile yani hivyo, yani unajua kuna zile kuonekana kama umekakama fulani hivi, unaonekana kama sio wa kike vile, kama wa kiume, una elements za kiume. Kwa hiyo hivyo.
Haikuwa ngumu pale ulipowaambia wazazi wako kwamba unataka kucheza huu mchezo? Kwa sababu mzazi mwingine angekushauri kwa nini usifanye vitu vingine vya kirembo na wewe pia ni mwanamke, kutokana na wewe ni mwanamke.
Kwa wazazi haikunipa tabu sana kwa sababu mzazi wangu pia amepitia huko, kwa hiyo anafurahi akiniona nafanya kitu kama hichi.
Ulifikiria nini kuanza kucheza mchezo wa karate?
Napenda mazoezi. Kwa ukijumlisha karate na mazoezi mengi mengi. Sio ile nafanya mazoezi hapa nafanya hapa. Yani nipo sehemu moja nafanya mazoezi ya viungo ni inakuwa.
Unawashauri nini watoto wa kike ambao wamekaa nyumbani wanaogopa kucheza mchezo huo, pengine labda hata washiriki mazoezi yoyote?
Kwa Tanzania watoto wa kike hawana kipaumbele sana na huu mchezo. Yani kwanza wanaogopa kuangaliwa na jamii, wataonekanaje. Lakini kwa ushauri wangu ni mchezo mrahisi, sio mgumu, simple. Pia unakuwa na self defense. Sisi ni watoto wa kike, kuna mambo mengi yanatokea, kuna kubakwa, kuna kunyongwa, kuna nini. Matukio yanatokea mengi ni watoto wa kike, lakini unapofanya mazoezi at least unakuwa na self defense ambayo inaweza kukufanya ukasababisha kama ulikuwa unahitaji kupata jeraha kubwa katika tukio, inakusaidia unapata tatizo dogo tu ambazo linaweza kusolveka hivyo.
Hujawahi kupata changamoto zozote zile katika masuala mazima ya mahusiano, kwa sababu wewe ni binti na naamini kwamba uko juu ya umri wa miaka 18? Hujawahi kukataliwa na wachumba?
Hapana, wachumba hawezi kunikataa. Unajua kwa mazingira sasa hivi tunaishi, watu wengi wanapenda kufanya mazoezi, sawa? Kwa hiyo wanaonizunguka nilionao wanapenda nifanye hivi. Yaani hakuna ambaye amewahi kusema, unafanya hivi, kwa nini unafanya hivi?
Kwa hiyo
Just maswali mawili matatu mtu anakuuliza kwa nini umeamua kufanya hivi? Nimeamua kufanya hivi kwa sababu hivi na hivi, hivyo.
haogopi kupigwa?
Hamna anaogopa kupigwa, japokuwa mtaani tu ndo anaogopa, anakuambia huyu mtoto hivyo.
Naam, na hapa niko na Master Mfaume, ni master wa masuala ya wushu, michezo yote ya wushu. Master, karibu.
Asante sana.
Kwanza nafurahi kuona mnajumuika kwa sababu nyie ni wa vitengo viwili tofauti. Kipi hasa kilichokuleta hapa katika siku hii ya leo?
Bwana, kwanza kilichonileta hapa nataka iwe ni sehemu ya Watanzania kuelewa umuhimu wa michezo na nini maana ya hii michezo, haswa michezo ya martial arts. Tunajua hii michezo bado watu wengi wanaifikiria, yani wanaitenga na michezo mingine. Na kinachosababisha hivi, kuna baadhi ya walimu wenzetu wako wanaichukua yani kama, sijui nitoe mfano gani, yani mimi nikifanya KungFu na anayefanya karate basi tunakuwa ni watu tofauti ambao hatuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo lengo ni kuimarisha uhusiano, kwa sababu hawa mabwana nawafahamu siku nyingi, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kukutana nao hivi face to face. Kwa hiyo leo nimejumuika nao na iwe motivation kwa wengine kwamba tujue kwamba hii michezo yote ni kitu kimoja na tunatakiwa tushirikiane, kwa sababu faida ya michezo kwanza ni kufahamiana, undugu na sehemu ya ajira.
Mtu anaweza kupata faida gani katika kucheza mchezo huu wa wushu?
Faida ni nyingi. Faida ya kwanza, afya. Lakini msingi wa hii michezo wanasema self defense. Sasa napenda niwaambie watazamaji wetu kwamba self defense ya kwanza, maana ya self defense tukilitafsiri hili neno tunapata maana ya ulinzi binafsi. Yaani ujilinde wewe mwenyewe binafsi kwanza. Je, una majanga ya aina gani yanayokusumbua? Kwanza njaa. Kwa hiyo ukiwa na afya una uwezo wa kupambana na njaa vizuri, una uwezo wa kufanya kazi vizuri, una uwezo wa kuwa na akili iliyosalimika, unakuwa na self confidence, yani unakuwa, sijui namna ya kuelezea, nafikiri itakuwa umeweza kunielewa ni namna gani ambavyo unafaidika. Kwa hiyo ukiwa na afya, afya ni mtaji. Tayari una uwezo wa kuwa milionea. Ukiwa na afya mbovu huwezi kufanya chochote. Hiyo ni faida ya kwanza.
Lakini faida ya pili kubwa baada ya kuwa na afya yako, afya, nikizungumzia afya bado yani nikisema neno afya imejitosheleza kwa sababu akili yetu inahitaji afya. Tunapozungumzia afya sio kuwa na nguvu, misuli misuli mingi, mwili mnene, hapana. Hata ubongo wako unakuwa na uwezo mzuri wa kufikiri na unakuwa na yani maamuzi ya haraka na yaliyo sahihi. Unaweza kukabiliana na changamoto za maisha na changamoto zinazoweza kuzuru mwili wako na familia na mambo kama hayo. Kwa hiyo faida ziko nyingi kwenye maneno haya machache, nafikiri mwenye akili timamu anaweza kuyachanganua akajaza hata vitabu viwili kujua faida ya wushu au karate.
Kama tulivyokuambia hapo awali kwamba tuko leo hapa kwa ajili ya, nilikwambia pia utafahamu vitu vingi kuhusiana na mchezo huu wa judo, na kwa bahati nzuri nimepata kuonana na mwalimu wa mafunzo haya ya judo anaitwa Bwana Sensei. Bwana Sensei, karibu.
Asante sana na kushukuru sana kututembelea.
Labda ungejitambulisha pamoja na vyeo vyako vyote.
Mimi kwa jina naitwa Sensei Dadi Kasim Ramadhan. Ni Chief Instructor kupitia shirikisho la kimataifa la West Coast Shotokan Karate International, lakini pia ni Country Director wa Kapap Krav Maga. Hii ni military martial art kutoka Israel, na kwa Arusha pia mimi ndo mwenyekiti wa shirikisho la martial art mkoa wa Arusha, na kwa sasa pia ni katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Arusha. Vyote vyeo vyangu hivyo.
Sawa. Nataka tuongelee kuhusiana na mashindano ambayo yako mbeleni. Wewe kama mwalimu mmejiandaje? Kwa sababu tulifanya mahojiano hapo awali ukaniambia kwamba mmechaguliwa makundi matatu. Moja limetoka Arusha, mawili yametoka Dar es Salaam.
Ndio, kuna mashindano makubwa yanafanyika nchini Marekani, ambapo kwa mara ya pili tumekuwa tukipata mialiko sasa kupitia shirikisho letu la West Coast Shotokan Karate International. Kwa hiyo tutaondoka hapa kwenye tarehe 21 kuelekea Marekani kwa maana ya kuwakilisha taifa katika mashindano hayo yatakayofanyika Los Angeles. Kwa hiyo kwa Arusha ni mashindano ambao hatujachaguliwa watu wengi kutokana na uhaba wa hela, kwa tutaondoka watu watatu tu, ambapo ni mimi na Secretary General West Coast Sensei Taifa Liwewa na mwanafunzi ambaye atawakilisha katika upande wa wanafunzi. Kwa sisi tutawakilisha katika upande wa watu wenye umri juu ya miaka 35.
Na kumekuwa kuna changamoto zipi ambazo umekuwa mkizikumbana nazo katika mchezo wenu huu?
Tuna changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni kwamba mchezo wetu ni wa ridhaa. Kwa hiyo kwa sababu ni mchezo wa ridhaa, inatulazimu sisi wenyewe tunaenda kushiriki kujilipia sisi wenyewe. Na wakati mwingine pia mashindano yanakuwa na gharama ambazo lazima tulipe sisi. Japo kuna faida nyingi sana unaposhinda mashindano yale. Kuna zawadi nyingi na kuna hela zingine zinatolewa kule kwa wale washindi ambao wanakuwa wameshinda, lakini zinakuwa hazijatajwa kwenye system kwamba utapata kiasi fulani, kwa sababu hii ni michezo ya ridhaa, sio michezo ya kulipwa. Lakini pia kushiriki mashindano yale kwetu sisi yanatusaidia mambo mengi sana. Kwanza kujuana na wachezaji kutoka nchi mbalimbali ni jambo la msingi sana. Lakini labda nizungumzie jambo moja kwa sasa ambao labda serikali inafaa iangalie. Tumeanzisha kitu kinaitwa sports tourism. Nikiwa moja katika founder wa sport tourism, na tumeanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunakuwa tukifika kwenye mashindano yale tunatambulisha vivutio vya nchi yetu. Maana yetu ni kwamba tunataka makarateka kutoka nchi mbalimbali waje Tanzania, na watakapofika Tanzania kutembelea labda Ngorongoro, Serengeti, whatever, wanaweza kutembelea vilabu mbalimbali vya karate ambavyo vilivyoko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo tunataka kuitumia katika kutangaza utalii wa nchi yetu kupitia mchezo wetu wa karate.
Na mwalimu, wakati mlivyokuwa mkifanya mazoezi, nimepata kuona mikanda design tofauti tofauti. Nimeona kama kuna brown, nimeona wa njano, nimeona mweusi, nimeona pia mweupe. Labda Watanzania wanataka kufahamu juu ya tofauti za mikanda.
Kwanza kabisa mikanda yetu inaanzia mweupe. Alafu tuna mkanda wa njano, tuna mkanda wa orange, tuna mkanda wa kijani, lakini tuna mkanda wa blue, tuna mkanda wa brown na mkanda mweusi. Lakini pia mfano unaweza kuona mkanda mweusi una rangi nyekundu, ile ni mtu ambaye bado yuko kwenye maandalizi ya kwenda mahali fulani. Lakini pia kuna organization zingine tunao mkanda mpaka wa zambarau. Lakini unaweza ukaona kwenye mkanda wangu kuna vitu ambavyo vimechorwa kwenye mkanda. Hizi ni dani, ni degree kama vile unavyosoma. Kwa hiyo ni kama nyota. Kwa mimi na degree 5. Na ndio maana nasema kule wanatujua hizi ni international, sio za hapa, hapana. Kwa hiyo ukiwa na mkanda mweusi tunaanza degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, zinaenda mpaka 10 mwisho. Kwa hiyo baada ya kupata mkanda mweusi sio stage ya mwisho. Bado kuna stage zingine ambazo lazima uzipitie ili kuweza kwenda kukamilisha. Na hizi stage zinaenda na miaka.
Huku chini ni kila baada ya miezi 3 mpaka 6 watu wanafanya mtihani wa kuhama kutoka grade moja kwenda grade nyingine. Mfano kama hivi nafikiri ndani ya wiki moja mbili tutakuwa na mitihani humu ndani, kuna watu watahama rank kutoka mkanda moja kwenda mkanda mwingine. Lakini ukishafika black belt pia tunaanza degree ya kwanza. Hizi zinafuatana vizuri sana kwa maana ukifanya ya kwanza unakaa miaka 2 ili kwenda ya pili. Ili uende ya tatu utakaa miaka 3 kama zinavyofuatana. Ili uende wa nne utakaa miaka 4. Ili uende ya tano utakaa miaka 5. Ili mimi niende ya sita sasa hivi nalazimika kukaa miaka 6 na bado na miaka 2 mbele ili kuweza kufikia degree ya 6. Kwa hiyo zinafuatana hivyo rank.
Okay. Labda kwa kumalizia, unawaahidi nini wa Tanzania, kwa sababu sisi tunawakabidhi kijiti nyie, sisi tunategemea kikombe kirudi Tanzania?
Kwanza ni waahidi wa Tanzania kwamba sisi sio goigoi kama wanavyotufikiria. Sisi tuko vizuri sana na tunaheshimika sana, na kuweza kupata uhakika kwamba tunaheshimika, nafikiri umeona kuna wageni, mgeni wetu katoka Marekani katutembelea, wanatujua, wanakuja, tuna train, tuko vizuri, tunaweza kuja na ushindi, tunaweza kuja na ushindi na tuna hakika ya ushindi. Lakini pia katika kumalizia, siwezi kushindwa kumaliza bila kumshukuru mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ya chama cha CCM. Amekuwa mstari wa mbele kutusaidia pia, na kwa safari hii yeye ame support kwa Tanzania kwamba mshiriki kutoka Arusha ambayo ni mimi atamlipia tiketi yake ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsema katika swala hili kwamba ameona umuhimu wetu wa sisi kushiriki mashindano yale. Kwa hiyo anastahili sifa Bwana Hezron Mbise.
Na mpaka kufikia hapo nafahamu utakuwa umefahamu mambo mengi kuhusiana na mchezo wa wushu pamoja na judo. Jina langu mimi ni Zakusha de la Cruz, nyuma ya kamera alikuwa ni Sam D, na pia usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwanga TV. Ukicomment, ukalike, ukasubscribe itakuwa poa pia.